Ibana, baada ya masaa machache mwanadada Zuchu Zuhura kuweza kuposti pale katika ukurasa wake wa Instagram ndani ya Insta story juu ya kwamba kuna mtu ambaye jina lake linaanziwa na herufi A ambaye huwa anamsumbua sana mume wake Diamondplatnumz majira ya usiku. Hivyo ameweza kumwambia kwamba aache kabisa, kwani anaona simu zake ambazo zinaingia bwana kwa Diamondplatnumz. Sasa baada ya Zuchu kuposti ujumbe ule bwana, yeye Diamondplatnumz naye aliweza kujibu kupitia ukurasa wake bwana wa Insta story pale, yani namaanisha Instagram page yake, kwa kuweka Insta story ya kwamba kwa kumtuliza mpenzi wake kwa kumwambia kwamba hakuna yoyote yule ambaye anaweza kuchukua nafasi yako, kisha akaweka emoji ya kopa akimaanisha ni upendo kutoka kwake kuelekea kwa Zuchu. Sasa kinachoendelea kati ya hawa watu wawili, nikizungumzia Diamondplatnumz pamoja na Zuchu, ni kwamba ni watu ambao wanaonekana wanapendana sana, haswa haswa kwa Zuchu ni kwamba Zuchu sasa hivi hataki kusikia chochote kile kuhusiana na mume wake Diamondplatnumz, ukimwongelea kwa kitu chochote kibaya kile, na paka inafika stage Zuchu anaweza kutoka mbele ya mitandao ya kijamii especially Instagram kwa kuweza kuweka ujumbe huo kwa mtu ambaye jina lake linaanziwa na herufi A, basi aachane kabisa na mume wake yani Diamondplatnumz. Na Diamond ameweza kumtuliza bwana mume ameweza kumtuliza bwana chimami wake Zuchu kwa kumaanisha kwamba naye anampenda haswa na hataki kupitia mambo ya stress kama haya ambayo yanazidi kuendelea kati yake yeye na mpenzi wake Zuchu. Okay, kwenye session ya comment hapo chini unaweza ukaweka ujumbe wako kuhusiana na huu ujumbe ambao Zuchu kuweza kuweka kupitia mtandao wake wa Instagram, lakini pia kuhusiana na huu ujumbe wa Diamondplatnumz kuweza kumtuliza mpenzi wake Zuchu, unaonesha tafsiri ipi kati ya hawa watu wawili kwenye mahusiano yao? Mimi naitwa Adi Mswati na hii hapa ni Fim Online TV. Usisahau kusubscribe kwa habari zaidi za kiburudani. Mpaka pale baadaye, bye bye.